Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wa 36 hadi wangapi?
Wa 39.
Hadi wa 39. Biblia inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Amen.
Amen. Jana nilikuwa ninazungumza habari za kurudi kwake Yesu, nikazungumza dalili, ishara na jinsi itakavyokuwa. Lakini leo tunaendelea kidogo, tunakumbushana. Maana kama ni maendeleo katika ulimwengu huu hayajaanza leo. Haya unayoyaona yalikuwepo. Maana Biblia inasema hapana jambo jipya chini ya jua. Wakati huo watu walikuwa wanaendelea, anasa zikazidi, mambo yakawa ni mabovu, watu wakamwacha Mungu, watu wakageukia anasa, kama ilivyo leo. Leo makanisani watu tunaenda kama fashion, ili nikifa nizikwe. Na watu wakija wengi, watu wanasema oneni jamani, kaenda mbinguni, oneni watu walivyokuwa wengi. Na kuambia msiba wa Lazaro yule maskini, yawezekana hakukuwepo watu, maana alikuwa na vidonda na alikuwa ananuka. Mbwa walikuwa na ramba vidonda vyake. Lakini kisiri mmoja aliyokuwa nayo, alikuwa anampenda Yesu katika maisha yake. Alimpenda Mungu. Kwa hiyo alipokufa na hata hakuwa na kipato, wakati njaa ilipozidi alienda kwa tajiri mmoja, akasubiri tajiri akila yale yanayoanguka chini, makombo. Kama ambavyo leo makombo yanapoanguka unamwagia paka wako, ndivyo ilivyokuwa kwa habari ya Lazaro. Lakini Biblia inaniambia alipokufa alienda kifuani kwa Ibrahim, in the bosom of Ibrahim. Maana yake yani katika himaya. Usifikiri alikuwa amekaa kwenye kifua hiki, ni himaya ya Ibrahim. Na yawezekana wakati amekufa alikosa watu wa kumzika. Kama ingekuwa ni katika jiji la Mbeya, basi wangewaita watu wasite, seme kuna mtu kafa hapa, hana ndugu zake. Tulikuwa tunamuona anaenda kudoea kwa yule tajiri. Tajiri aliposikia habari za yule akasema, sio ndugu yangu, I don't know him, simjui. Site wakaja, na tunafahamu, sijui site wa huku na sijui labda site wa kisasa, lakini tunavyofahamu site wanapozika wanafukua kidogo, kikaburi kinaishia humu tu, halafu wanamlaza mtu. Miguu ikiwa haijakaa vizuri wanaweza akagonga hata nyundo. Kaburi ya mtu mzima kinaweza kikawa kidogo namna hii. Yawezekana Lazaro ndivyo alivyozikwa, lakini alipenya kwenda mbinguni. Wewe unang'ang'ania ili uzikwe vizuri, lakini mbinguni hautaenda, maana hujatengeneza maisha yako. Maana waliotengeneza wana sura ya tofauti, waliotengeneza wana mienendo ya tofauti. Wewe sura yako haionyeshi kama umetengeneza maisha yako, na hii ni hasara kwako. Laiti ungelijua, ungelisema siku hii ya leo isinipite. Na ilikuwepo wakati ule dunia ikawa imeendelea. Unaweza ukasema walikuwepo mainjinia, sawa. Unaweza ukasema labda walikuwa viwango vya chini, lakini wakati ule ukisoma Biblia utakuta kulikuwa na injinia au wahandisi wa viwango vya juu. Siku moja wakakaa wakasema, hebu tutengeneze mnara, tujenge uende mpaka mbinguni kabisa. Mimi sijasafiri dunia yote, nimesafiri nchi 37 tu hapa duniani. Lakini katika magorofa makubwa niliyoyaona liko Dubai, linaitwa Khalifa Tower, lina gorofa 250. Ukiangalia utafikiri nimegusa kwenye mawingu, na ukiwa pembeni utafikiri kama linanesa namna hii, lakini halijafikia mainjinia wa zamani, maana wao walikusudia wajenge mpaka lifike mbinguni, na Mungu akasema hakuna kitu kitakachowazuia. Kwa hiyo kama ni maendeleo yalikuwepo toka zamani, lakini Mungu toka zamani amekuwa akiadhibu dhambi. Mungu hapendi dhambi, Mungu anachukia dhambi. Ndiyo maana alimtuma Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Na wakati ule alikuwepo mzee mmoja aliyejulikana kama Nuhu, mzee aliyempenda Mungu, aliyemcha Mungu. Biblia inamtaja kuwa mwenye haki. Ukijua Biblia kama imetaja mwenye haki, ujue ni mwenye haki kweli. Ni kama Biblia ikisema Rebeka alikuwa mzuri wa sura, ujue alikuwa mzuri kweli. Maana wewe umepiga picha umezirusha Facebook, hakuna aliye like. Lakini Biblia ina comment juu ya wasichana waliomcha Mungu ya kwamba walikuwa wazuri wa sura. Na Nuhu akawepo, kukawepo na watu waliokuwa na dhihaki, wakawepo watu waliokuwa wanaona wokovu wa Nuhu ni wa kishamba, maisha ya Nuhu ni ya kipuzi, maana alikuwa halewi pamoja nao, maana alikuwa hafanyi dhambi pamoja nao, alikuwa haingii kwenye madanguro pamoja nao, alikuwa haendi kwenye kudanga pamoja nao. Wakamwona ni mzee aliyepitwa na wakati. Kama ambavyo mnafikiri wakati mwingine tunaohubiri tumepitwa na wakati, lakini ninataka kukuambia hatujapitwa na wakati. Tuko up to date sana, tunaelewa kinachoendelea, na ndiyo maana tumeamua kumkimbilia Yesu ili tujiweke salama, ili tuwe na uhakika wa maisha yetu, ili akija tuende pamoja naye. Haleluya! Wewe huna uhakika. Jua likichwa unapolala hujui atakayotokea. Nuhu alimcha Mungu, Nuhu alimpenda Mungu, na dhambi ikanuka mbele za Mungu. Mungu akasema nitaiangamiza dunia, na akamwambia Nuhu, hebu tengeneza safina. Safina. Na wakati ule kulikuwa na hakuna mainjinia wa kisasa kama wa leo. Wakati wa leo tungeambia okay, weka drawing board uanze kuchora, au chukua AutoCAD software uanze kuchora. Lakini Mungu akamsaidia yule mzee kwa sababu hakuwa engineer. Akamwambia utatumia mikono yako. Maana tunapotengeneza meli huwa tunapiga mahesabu. Ndio maana shilingi ukiiweka inazama chini ya maji. Lakini meli likubwa na uzito wa matani mengi, mpaka linaweza likabeba makontena 3,000, haliwezi kuzama. Kuna kanuni tunaita Archimedes principle, law of flotation, kanuni ya kuelea. Form 2 mnajua eh? Displacement of water. Maji yanakuwa displaced sawa sana uzito wa kile kitu kilicho displace. Kwa hiyo tunavyo design meli tunapiga mahesabu, tunaangalia hata kwenye kona zake kutakaaje ili isiweze kuzama. Halafu tunaangalia tutumie material gani, kwa sababu tukitumia cast iron ya kawaida itapata kutu, maana maji ya bahari ni ya chumvi. Kwa hiyo tunapiga mahesabu. Lakini Mungu akamsaidia mzee Nuhu, akamwambia usipate shida. Maana kama sasa hivi meli ambazo ninazijua ni kubwa, Duniani kuna meli moja ambayo iko Marekani, ile inabeba ndege za kivita, ni war carrier ship, inaitwa Saratoga, ndiyo kubwa, ikifuatiwa na meli nyingine inaitwa Gerald Ford. Hii Gerald Ford iliondoka majuzi kaenda kule Israel. Mule mna ndege za kivita zinajipanga, zinaweza zikaruka kutoka kwenye hiyo meli, zinapiga na kurudi pale. Mna makombora zingine zikitaka kuja kuwashambulia yanatungua. Mungu akaona msaidie Nuhu, akamwambia sasa wewe usipate shida, pima kwenda hivi mikono 300, yani ni kama viwanja vitatu vya mpira, halafu na kwenda juu ni kama nusu uwanja, lakini weka gorofa. Halafu chukua mti maalum, mti wa mbinje. Na ule mti nikafuatilia, una tabia zifuatazo: hauingizi maji, haunyonyi maji. Mungu akamwambia atengeneze. Halafu alijua kuna cracks, vishimo vishimo, ambapo likiingia lile kwenye maji, vile vishimo shimo vitakuwa vinapenyesha maji. Akaambiwa asilibe kwa lami. Nuhu akatii maagizo ya Mungu, na ile kazi ilifanyika kwa miaka 120. Anakuja na hubiri, jamani, Mungu ataiangamiza hii dunia kwa gharika. Watu wanaambia mzee, yani huyu mzee kaishiwa sera nini? Haoni nchi ilivyo nzuri. Mungu aigarikishe dunia kama wewe unavyosema hivyo, Mungu ataiangamiza hii dunia, watu wote tuliopo. Ninataka nikwambie, kwa Mungu hana hasara. Ni upendo tu wa Mungu kutupenda wanadamu, lakini angeweza kutuflashi wote. Na asubuhi akatamka neno, dunia ikajaa wanadamu tena. Nuhu akaendelea, akienda kuhubiri, wanamdhihaki, wanamwambia amekosa kazi, lakini Nuhu anaendelea kugonga gonga, anawaambia na wanao, jamani wanangu tukazane. Wanao wakati mwingine kama wanakata tamaa, lakini wakakazana. Mwaka wa kwanza, mwaka wa 50, mwaka wa 90, mwaka wa 115, mwaka wa 117, mwaka wa 119, mwaka wa 120, ile safina ikakamilika. Na kwa kawaida meli huwa haijengewi mle mle baharini, huwa inajengewa pembeni. Na meli, miongoni mwa meli kubwa ambazo zimewahi kujengwa ni hii meli inayoitwa Titanic. Fikiri wengine mmesoma habari zake. Nilifika mahali pale Uingereza ilipokuwa imejengewa ile meli. Wale watu wakajivuna, walio design wakasema hata Mungu hii ingemshinda kujenga. Mungu akakasirika. Walipokuwa wameondoka wanaenda Marekani, meli ya anasa. Kufika njiani, kijana mmoja akiwa na binti akalewa pombe, akapoteza funguo wanakotunza chombo cha kuangalia kama kuna miamba, na ilikuwa usiku. Meli ile ikagonga mwamba taa, na watu maelfu walikufa. Ikajengewa safina ya Nuhu nchi kavu. Wakasema huyu mzee zimepungua. Kama unavyotuona, tunapotembea unatuona hatuendi kwenye chimpungu, unasema zimepungua. Wewe kwa sababu unapenda chimpungu, wewe unapenda pwapwata, wewe unapenda pombe ya ulaka, wewe unapenda pombe ya wanzuki, wewe unapenda pombe ya pingu. Kuna pombe inaitwa pingu. Mtu ukiinywa ufunge suruali, maana inapitiliza. Shetani ndivyo anavyowaonea watu. Wewe umepigwa na gongo. Gongo wakishaharibika kwa sababu wamezoea kula manyama yaliyooza ya miropo, wanapashiwa. Halafu yule anayeuza anasema supu nzuri, kumbe nyama zingine zimekaa mwezi mle hazijapata mtu wa kuchagua. Na kisha anapata kwa shako, tumbo linatokeza.
Wenzio anasema gongo ni nzuri mshikaji, ona mwenzetu ana kitambi, kumbe kwa shako. Dhambi inawatesa watu. Wewe unasema mbona hujasema bia? Bia ni uchafu. Kwa bahati nzuri mimi ni mkemia. Unapotengeneza bia, unachukua ile ngano unailoweka. Ukishailoweka unaipeleka kwenye sehemu ya kuichachusha, inaitwa fermentation process. Na pale itakaa mpaka watoke wadudu kama wale wa chooni, ndio ionekane ya kwamba sasa imechachuka vizuri. Kama unabisha, siku kija Dar es Salaam nitafute nikakutembeze kwenye kiwanda ukaone. Kwa hiyo yale yanatupwa kwenye mashine, mashine inayasaga, inayaminyaminya, halafu unasema pombe nzuri. Pole. Ungekuwa na akili kidogo, kama una hamu ya kula wadudu ungeenda tu chooni, kwenye choo cha jirani cha shimo, tumbukiza fimbo. Ukitoa namna hii wanatoka kaanga. Shetani anawatesa watu wetu. Hali ikawa hivyo, wakamdhihaki Nuhu. Lakini siku ya siku ikafika, watu wakawa wako kwenye starehe, waliokuwepo kwenye mabaa, kwenye viti virefu wakawepo, waliokuwepo kwenye vigesti walikuwepo, waliokuwepo vichakani. Maana shetani hana aibu. Ukiwa ni mteja wa shetani lazima utafanya dhambi. Huna hela ya gesti hata kwenye vichaka, huna hela ya gesi hata chini ya mti. Kuna mtu mmoja kule Dodoma, kule kuna miti inaitwa mibuyu, ni miti mikubwa sana. Sasa kulikuwa na baba mmoja alikuwa anasumbuliwa na roho ya zinaa kama yako. Basi akaenda akakatafuta kabinti, kaambia nakupenda. Kabinti kaka, unanipenda hivi hivi? Kaambia unataka nini? Kaambia nipe mpango, yani pesa. Lile ni baba kwa kutaka kujionyesha sasa, wewe umezoea kuhongwa bukubuku imezidi Msimbazi, umeshawahi kushika 200,000? Kabinti kakasema hapana. Kaambia chukua 200,000. Kaambia lakini baba mkali, sasa tukutane kwenye mbuyu saa 2. Yule baba akaja. Ilipofika saa 2, sijui aliaga nini kwa mkewe, akaenda pale kwenye mbuyu, anaangalia saa, saa 2:30, saa 3, saa 4, saa 5. Kumbe kwenye mbuyu ule huwa ni mahali wanapokutana wachawi. Sasa jamaa akaona kama amepitiwa na usingizi hivi. Baadaye ghafla kutoka kule juu ya mbuyu kuna watu walikuwa na kibuyu. Vibuyu mnavifahamu? Yaani ukikiangusha kinavunjika. Kumbe wakawa wamekijaza vinyesu. Wakaangalia yule baba mahali alipo, wakalenga, wakaangusha lile likibuyu, likampiga yule bwana, puu, kaanguka chini. Bado hatambui kuja kuangalia amejaa kinyesi. Malipo ya dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Hali ilikuwa mbaya, wakamdharau Nuhu wakiwa wanaendelea na starehe zao. Waliokuwa wako kwa waganga wa kienyeji walikuwa wapo, waliokuwepo mashambani walikuwa wapo, waliokuwepo kwenye shughuli mbalimbali zilikuwa zinaendelea. Na ghafla, kumbuka, mvua ya Nuhu haikutengeneza wingu kubwa. Wakati ukafika. Kabla ya hapo, Mungu akamwambia Nuhu, hebu jichagulie wanyama wasafi, waingize saba saba, sijui wanyama gani, ingiza jike na mume, sijui. Watu wakaa na shangaa, wanashangaa simba ameongozana na mbuzi wanaingia kwenye safina, hamli mbuzi. Kama leo unavyoshangaa, binti aliyekuwa hapa anajulikana ameokoka, anaimba kwaya, aliyekuwa anajulikana kahaba anayetisha, lakini bado hujaona kwamba dalili za kurudi kwake Yesu Kristo zimekaribia. Hali ikawa namna hiyo, mara tembo, mara swala, mara sungura, mara kobe, Mara dubu na wanyama wote wakaingia mle. Watu wanaangalia sasa, jamani, oneni maajabu ya mzee Nuhu. Nuhu anaambia jamani, gharika itakuja. Wakiangalia namna wakati wa kiangazi mvua itokea wapi? Mzee kachanganyikiwa. Mungu akakasirika. Akachukua akamwambia Nuhu, ingia ndani. Akaingia ndani ya safina yeye na watoto wake na mke wake. Kisha Mungu akafunga. Malaika akafunga ule mlango, akachukua ufunguo akaondoka nao. Maana alijua Nuhu kwa huruma alizo nazo, ambavyo angeona watu wanaangamia, angeliweza kufungua mlango. Na angelifungua mlango, maji angeliingia na safina ingelizama. Ndivyo ilivyokuwa. Na wakati huo ghafla watu wakaona mvua inaanza kunyesha. Wakasema ha? Wakana dhihaki, wakana dhihaki, labda huku wanakunywa. Ya, bwana, mambo ya mzee Nuhu yasije akawa ondoka, achana na mzee yule amechanganyikiwa. Mara mvua ikakazana. Mungu akafungua na vilindi vya chini. Mvua chemichemi zikaanza kutoa maji. Mvua ikaanza kunyesha. Hali ikawa ni mbaya. Watu wakasema tunaenda wapi? Waliokuwa kwenye baa wanasema sasa nitafikaje nyumbani? Wakaambia ngoja tukae hapa. Sasa kimbembe kilikuwa kwa wale waliokuwa guest house. Maana mwingine alikuwa amechukua mke wa mtu. Yule mke wa mtu akaanza kusema, Bwana wewe umeniponza. Nitasemaje kwa mume wangu? Mvua inanyesha. Muda umekwenda, nikiulizwa ulikuwa wapi? Akasema si tulikubaliana, kwani mimi nilikulazimisha? Akaanza yule mama anakunja vinguo namna hii, anakunja vinguo namna hii, anaangalia huku na huku, mvua inanyesha, akimbilie nyumbani kwake. Mara anajitumbukiza chubwi chubwi chubwi, anakimbia, amechelewa. Na mvua ikaendelea, mvua ikaendelea kupiga. Wale waliokuwa baa wakasema jamani, huku kumejaa, hebu tukae juu ya viti virefu. Akapanda kaunta. Mvua ikaendelea kupiga. Huko mitani mvua ikafurika, mafuriko yakawa yamejaa. Anachozungumza Mungu lazima kitokee. Ndio maana tunahubiri Injili, ujue kwamba kurudi kwake Yesu Kristo kuja kulichukua kanisa lake alikosema ni kweli na itatokea, hata kama upendi, it will happen. Ndivyo hali ilivyoendelea. Hali ikaendelea. Wale waliokuwa kwenye miti, waliokuwa kwenye milima wakasema tupandege mwe kwenye mlima wa Rungwe kule, kule haifiki. Kuja kuangalia mvua imebalance. Metoka mahali wanalima ndizi, kuna migomba mingi. Wengine akasema migomba huwa inaokoa watu, hebu shikilia mgomba maana hauzami. Siku ya kwanza jamaa akakamatia mgomba, wako na kaka yake, yuko na mdogo wake, na mama mzazi yuko pale, wameshikilia migomba, wanasema Mungu tukumbuke. Lakini kipindi cha toba kikaa kimeshapita, maana wangalitii yasingelikuwa yamewapata hayo. Na hali ilikuwa ni mbaya. Akaanza mama, labda wanangu, wanangu, kwa helini, kama mnavyoniona mimi ni mzee ninashindwa kushikilia. Maana inawezekana ilikuwa ni siku ya sita, hajapata chochote, hajala chochote, na hali ilikuwa ni mbaya. Yule mama akasema, wanangu kwa helini, wanangu kwa helini, naachia mama usiachie. Mama kazana, uenda mvua ita, hapana, chubwe. Akabaki mtu na kakake. Wanakuja, brother, brother, nimechoka. Ambia dogo, kamata mgomba, huwa inaokoa watu. Dogo ng'ang'ania, brother nimechoka njaa. Brother nimechoka njaa, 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 chubwe. Amebaki kaka mtu. Masaa yakaenda. Akaanza, Mungu nikumbuke mwe, kiala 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 mwe. Kimya. Utalia Mungu hatajibu. Wakati wa kujibu ni huu. Wakati wa kusikia kwa Mungu ni huu. Wakati huu ndio maana anatutuma twende kote kote, tupige parapanda, tuambie watu wamgeukie Yesu Kristo, yeye aliye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, yeye ambaye ni mwokozi wa ulimwengu, yeye ambaye ni Alfa na Omega, yeye ambaye ni mwanzo na mwisho, yeye ambaye ni niko ambaye niko. Haleluya! Mvua ikaendelea kunyesha. Kulikuwa na Wazaramo wa pwani, labda kule wanapanda minazi. Akasema, ishei, mimi nitapanda juu ya mnazi. Akapanda juu ya mnazi. Amekaa kule, na minazi ile lazima unapopanda unakuwa umefunga miguu kwa kamba. Akachukua na nguo yake akajifungiliza pale. Akaambia hapa mpaka kieleweke, maji haya yataisha, hayawezi kufika kwenye mnazi. Mara ghafla maji yanasogea na njaa inampiga. Akijaribu ale dafu hawezi, maana ili kukuna lile dafu ulipate inabidi utumie vyombo vya chuma. Hakuna. Watu waliangamia namna hiyo. Na ndio maana Biblia inasema siku ile Nuhu alipoingia ilikuwa ni ghafla na watu wasitambue. Mvua ilipoanza kunyesha watu walikuwa wanaendelea na mambo yao. Hebu leo wewe jiepushe. Hebu leo wewe jiponye. Maana mwana wa Adamu yu karibu kurudi. Maana tunaishi katika nyakati zilizo mbaya, nyakati za hatari, nyakati zenye uovu wa kupitiliza. Kumbuka mimi nilikuwa sijajua hata maneno ya Kireno. Nilikuwa kwenye mji wa Porto, niliwaambia. Nikiwa kwenye ule mji wa Porto, basi mimi nilijua maneno machache. Mimi no comprehendo Portuguese, speak English. Yaani mimi sielewi Kireno, najua Kiingereza. Sasa siku hiyo nimetoka kwenye kanisa la Assembly de Deus, yani Assemblies of God, pale Porto, mtaa Traveso. Nimetoka pale nikaa nimenunua postcard wakati ule nimtumie mke wangu. Sasa nikaa ninauliza post office. Sasa wale hawajui Kiingereza, wanajua Kireno. Wao nikiuliza post office wanafikiri nauliza prostitute. Yaani wanafikiri nauliza makahaba, kwa Kiingereza wanaitwa prostitute. Basi mimi nauliza, excuse me, post office. Okay. Basi wanasema kwa sababu hawajui Kiingereza, sasa go go, turn left, right, go go go. Basi mimi ninaenda nauliza post office, wanafikiri ni. Sasa ghafla nikafika mahali fulani. Kumbuka jua ni muda kama saa 7 hivi. Na kama nilikuwa nimefungwa macho, maana nilikuwa siangalii magorofani kinachoendelea. Kahaba moja likajitosa likasema, huyu Mswahili ametoka wapi? Nikaona likaja kwangu. Akaongea Kireno, nikamwambia mimi sifahamu Kireno, najua Kiingereza. Na yeye haelewi. Nguo aliyovalia siwezi kukuonyesha hapa, ni aibu. Lakini kwa kule tulikuwa tunapotelea mbali. Ninakuambia. Sasa kumbe kuna mzee mmoja alikuwa ananisikiliza pale, anasikiliza tunavyopambana. Ananiambia, utatoa escudo ngapi? Hela ya kule ilikuwa inaitwa escudo. Mimi naambia mimi sifahamu Kireno. Yule mzee anasikiliza ule mtanange. Yule dada akaona huyu Mswahili haelewi. Alikuwa kama amevaa na kikoti fulani, lakini huku hana kitu. Kitu kilichofanyika, alikichukua kile kikoti chake akakitupa. Nikakimbia, akasema no, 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 no. Yule mzee akanikimbilia. Bwana, unatafuta nini? Nikamwambia natafuta post office huyo. Akaniambia umeingia kwenye wilaya inayoitwa wilaya nyekundu, Red District. Kuja kuangalia namna magorofa yale yote, watu ni kama walivyozaliwa. Ndio maisha wanavyoishi wanadamu leo. Ni machukizo mbele za Mungu.
Ni lazima kama umeokoka, wewe uliokoka hakikisha umeokoka. Popote utakapoenda uwe umeokoka. Kwenye mitaa uishi kama mtu aliyeokoka. Sio ukiwa mbali unajichanganya na dhambi. Utaachwa. Ni saa mbaya, ni saa za kukaa chonjo. Hii ni Injili. Ndivyo ilivyokuwa wakati ule. Mzee wa watu Nuhu, safina ikapaa, ikapaa, wanadamu wakaangamia. Ikawa ni kilio na kusaga meno. Leo tunaambiwa tukimbilie kwenye safina. Safina yetu ni Yesu Kristo. Je, unampenda Yesu? Je, unampenda Yesu? Bwana yeye alikupenda. Ndio maana alikufia. Ndio maana aliamua kusulubiwa pale msalabani. Alikubali kupigwa, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Mbona humpendi mwana wa Mungu? Mbona moyo wako unaufanya kuwa mgumu? Mbona unakuwa kama hueleweki, husomeki, wala wala sio una rangi zote? Mbona hueleweki? Na Yesu yuko karibu mlangoni. Yeye arudi, anakuja kulichukua kanisa lake. Hali ni mbaya. Niliwaambia jana hali ni mbaya. Dunia inakosa majibu. Hakuna majibu kwa maswali magumu yaliyoko katika ulimwengu leo. Hakuna. Niliwaambia hakuna, na ninawaambia hakuna majibu. Majibu yako kwa Yesu peke yake. Cha maana ni kujisalimisha. Hii dunia unaiona hii itakuja kukunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye ziwa la moto. Ndipo utakapolia na kuomboleza. Utatamani ungeliamua siku hii ya leo, lakini utakuwa umeshachelewa. Maana wakati mwingine tunashauriana vibaya. Mambo mengine ni kufanya uamuzi peke yako. Jishauri peke yako. Kuna binti mmoja alikuwa amechumbiwa na kijana mmoja. Sasa kijana yule alikuwa ni kijana anayempenda Mungu. Na alikuwa ni kijana tajiri, lakini alikuwa hamjui Mungu. Akarudi akamwambia rafiki yake, eti rafiki yangu, kijana fulani amenichumbia. Kakuchumbia wewe? Yaani kabisa. Ona na message si kwenye WhatsApp, I love you. Hey. Lakini nikushauri kitu. Akasema ndio maana nimekuja. Nikamwambia nakushauri yule kaka yule. Wale nyumbani kwao ni wachawi. Halafu hivyo atakavyokuoa akamvunja vunja moyo. Baadaye akaenda nyume nyume, akaenda kwa yule kaka. Kaambia wewe ndio unataka kumuoa yule? Kaambia mimi ni rafiki yangu sana. Yule dada nakuambia kamaliza wanaume wote. Afadhali ukatafute tu mwingine. Sasa ninahitaji kuoa. Kaambia basi nikuoe wewe. Akasema poa. Kwa hiyo yule kwa kutafuta ushauri alikosa mume. Wewe kwa kutafuta ushauri kwamba je niokoke nisiokoke, utaachwa. Uamuzi ni wako leo. Yoshua akafika mahali akawaambia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Ni swala la kufanya uamuzi wewe, ni swala la kuchagua mwenyewe. Na sisi tuko katika kampeni, tunapigia Yesu kampeni. Watu wamchague Yesu. Ukimchagua Yesu utakuwa salama. Ukimchagua Yesu kuna amani. Ukimchagua Yesu kuna furaha. Ukimchagua Yesu kuna ushindi. Hizo ndizo kampeni ambazo tunaziendesha. Wengine wote ni babaisha. Halo! Na unapoenda kuchagua, unaingia kwenye chumba chako cha kupiga kura. Weka kura yako kwa Yesu. Piga ndio yako kwa Yesu. Ukipiga kwingine imekula kwako. Ni heri ungelimchagua Yesu. Bwana yeye alikubali kufa kwa ajili yako. Kwa nini leo unamkataa? Kwa nini leo anapopita katika viwanja hivi unafumba macho yako? Yesu anahuzunika.
Anasema nimekosa nini? Kumbuka, hata kuonea aibu siku ile ya mwisho. Nasi tumezileta habari hizi, kisha tutakuwa tunaondoka, na leo ndio mwisho wetu kuwepo katika viwanja hivi, lakini semina itaendelea pale kanisani hapo kwa mchungaji wetu mwenyeji, na hautapita muda mrefu tutatuma mtu tena ili aje kuendelea na semina hapo kanisani. Leo ni siku yako ya mwisho, ni siku yako ya uchaguzi. Unaweza ukaamua uendelee kuchezea maisha yako au uamue kukimbilia kwa Yesu. Kuna watu, mzee mmoja alifanya kazi, kijana mmoja alienda kutafuta kazi kule Italy, akaenda akafanya kazi akapata fedha nyingi. Sasa akasema nitarudije na fedha Uingereza? Akasema nitanunua vipande vya almasi. Akanunua vipande vya almasi akaviweka mfukoni, akapanda meli akawa anarudi kwao. Jiani akiwa kwenye meli, wakati ule wa jioni watu wanatoa burudani kwenye meli, kwenye upande wa deki kule, wakawa wanarusha. Kukatokea kijana mmoja anarusha machungwa namna hii kama sarakasi, anadaka, baadaye anaongeza jingine, anakuwa matatu, baadaye sita. Watu wakashangilia. Yule jamaa akaona wenzangu wanashangiliwa, naye akasema hii cha mtoto, mnaviona hivi nini? Akasema ni vipande vya almasi. Kaambia mnaona nitakavyokuwa na virusha. Akaanza kuvirusha, akarusha, akana daka, akarusha, akanaongeza, mwisho vipande vyote vikawa vinazunguka, na yeye anaendelea asijue, kumbe alikuwa ukingoni. Mara ghafla wimbi likaipiga meli, na amevirusha vipande juu, meli ikaenda namna hii, vipande vyote vya almasi vikatumbukia baharini chubwe. Akataka kuvidaka, wakamkamata, wakamwambia uwezi ukavipata hapo, utakufa. Umedaka maisha yako mara nyingi. Ni kwa neema tu Mungu amekunusuru ili utubu katika mkutano huu, ili umgeukie Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Maana hapa mtaani wanakujua, watu wote wanakufahamu, na mbingu zinafahamu unachokifanya. Najua unaweza kujivunia, kanisani nimeandikwa kwenye kitabu cha kanisa, Master Roll of the Church, nimeandikwa mle. Lakini nikupe pole kwamba jina lako mbinguni halipo. Ni heri jioni ya leo uweze kujiandikisha, ujisajili kwa Yesu. Maana ukijisajili kwa Yesu atakupa amani, atakupa furaha, na ushindi wa dhambi utakuwa unao katika maisha yako. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo.